Mimi sijaelewa. Hii ni press.
This is not a press.
Yeah, ndio no, mkafanya nje.
This is a, sikiliza kamanda, this is a public affair.
It's okay.
Nawapa taarifa waandishi wa habari.
It's a public affair.
This is a public affair na sisi we are public leaders.
Yeah. Yeah. We know it.
Tunapotoka lazima tutoe statement kwa media. Sasa tukafanya barabarani au
Yeah. Hapana, kuna
Alafu ni uwanja wa haki.
tukatafutia ukumbi. Oh, come on man.
kumbi, kuna
Huu ni
No, no,
mnaweza mkafanya.
uwanja wa haki
no, no.
Naomba
hapa tunapata haki.
Ah, please.
tuliheshimu hilo Mr.
Hakuna.
Mbowe.
Yeye imeanzisha nyewe sheria.
Sawa. Yeah.
No.
Mandhari, tumekuwa tukija hapa siku zote, wala hamna kitu cha ajabu.
Yeah. Hapana. Naomba mheshimu hilo Mr.
Hao wanachotaka kujua tu what happened, na wanaambiwa tu kilichotokea ni
Mbowe. Yeah. Yeah, tunajua.
Alafu mahakamani nako mnachukua sheria jamani.
eh?
Yeah. Tuko nje. Hili ni eneo la mahakama. Na mahakama ilishatoa maelekezo haya.
Wewe ni afisa wa mahakama?
Ni ofisa wa polisi.
Sasa unahusikaje na mahakama?
Ni ofisa pia wa mahakama.
No, no.
Yeah.
Mahakama ndio hapa ni mahali penye uwanja wa haki.
Walikwisha litolea maelekezo tayari.
Wapi?
Kwa kifungu kipi cha sheria?
Yeah.
Kwa kifungu kipi cha sheria?
Hatuna wakati huo. Naomba mheshimiwa, naomba
Hata mawakili hawaruhusiwi kuzungumza.
Hata mawakili hawezi kuzungumza.
tuliheshimu hilo.
Sikiliza kamanda.
Nimekusikia, nimekuambia hilo kwa nia njema tu.
Ninyi sio mambo ya kuniambia kwa nia njema. Nyinyi mna abuse power ambazo mmepewa na state. Yaani mnafanya mnapitiliza.
Sasa sikia, hii ni amri halali kwangu. Ni amri halali.
Yaani hiyo katiba iko wapi? Sheria iko wapi ya kutuzuia tusizungumze hapa? Where do you get that power? Mnazipata wapi hayo mamlaka? Kwa kifungu gani cha sheria kinatukataza?
Si hatuongee, tumesimama tu.
Na yeye anasema kule wapi?
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.